Imejaa watu wa mshahara, na sisi tunawaita wachungaji. Na yeye Yesu anasema wala si mshahara, na ni mchungaji huyu ambaye kondoo si mali yake. Lakini mtu aliyeitwa na Yesu Kristo, huyu kondoo anaihisi kama ni mali yake, anatoa uhai wake. Ukitaka kumjua mtu ni mambo matatu: mpe madaraka, mpe cheo, lugha inabadilika, mwendo unabadilika, na hata namna anakutazama inabadilika. Ukitaka tu kujua mtu, mpe hayo mambo matatu. Pesa ina tabia, Biblia ina Bwana, huwezi kutumikia Bwana wawili. Pesa ikiingia, kiroho kinawekwa kapuni. Na alikuwa mtu wa Mungu, anaomba, anafunga, pesa ikikubali, hutaona tena maombi. Akichaguliwa kiongozi, alikuwa mtu mnyenyekevu, lakini sasa hana tena unyenyekevu. Alikuwa mtu mwombaji, sasa hawezi kuombea hata chakula. Alikuwa mtu wa kusaidia, sasa hawezi kusaidia hata nyumbani kwake. Mtu wa mshahara anauliza mshahara tu, hajali mambo ya kondoo. Hata akienda kwenye ushirika, yeye anachouliza ngapi nitalipwa. Na hata akipangwa na hii kamati yako, sio wajumbe, mkimpanga aende apeleke injili sasa kule Mbozi, anauliza kule kanisa ina watu wangapi? Haulizi watu kwa maana ya kuwachunga, anauliza kwa maana watanilipa nini. Ndio maana wahubiri wengi tunapenda kuja kwenye mji kwa sababu pale kuna nafuu kidogo. Nafuu ya maisha isiwe kilichokuleta kwenye nafasi. Tafadhali jilindeni na choyo. Watumishi wa aina hiyo hununulika, hununuliwa na wenye pesa, hununuliwa na watu wenye nguvu ya shilingi. Somo tulosomewa Mathayo 9 ni watu wametawanyika kama waliokosa mchungaji. Alafu anasema mwombeni Bwana. Sasa ni mchungaji wa aina gani? Amejieleza hapa, kwa sababu tuna wezi wengi na wana kazi zile muhimu tatu: kazi ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Alafu Kristo amekuja sasa, mchungaji anajitangaza mstari wa 11, mimi ndimi mchungaji mwema. Sifa ya mchungaji mwema ni zipi? Mchungaji mwema sifa yake ni hii ifuatayo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema sifa zake, anatoa uhai wake. Akaendelea mbele anasema, huyu wa pili haitwi mchungaji ujue. Anasema mtu, kuna mtu wa huyu wa pili anaitwa mtu wa mshahara. Mtu wa mshahara sio mchungaji. Maana mimi nasikia watu wanasema, yule ni mchungaji wa mshahara. Hamna mchungaji wa mshahara, hata hiyo sifa hana. Anaitwa mtu wa mshahara. Ila sifa zake ukifanana nazo, hata kama umevaa kola rafiki yangu, basi wewe ni mtu, sio mchungaji. Mtu wa mshahara, wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Umeona mbwa mwitu? Mbwa mwitu ni matatizo. Anapoona matatizo anatimua mbio. Ila mchungaji mwema, mwenyekiti mwema, askofu mwema, yeye anatoa uhai kwa ajili ya kondoo. Watu wa kanisa la Injili wanahitaji mchungaji, lakini mchungaji wa namna gani? Mchungaji mwema, sio mbwa mwitu. Wengine ni mchungaji lakini kwa jina, ila ni mbwa mwitu moyoni. Mbwa mwitu huja kwa kazi gani? Ile ya kule juu ya kuiba na kuchinja na kuharibu. Hebu fikiria hizi kazi zilivyo ngumu. Kuchinja peke yake ni shughuli, alafu tena ukishachinja anafanyaje? Anafanyaje? Kwanza anaiba. Kuiba ni rahisi kweli? Ukisoma mwanzoni anasema walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Sifa ya mwizi anavizia, wengine wanawaita kibaka. Kibaka na mnyang'anyi wanakaribiana nafikiri. Maana mnyang'anyi hata kama watu wanakuona wanakunyang'anya.